Baada ya uchaguzi wao, tulimpongeza mshindi, yani Mama Suluhu, na tukasema kwamba yeye kama kiongozi wa huko tunamtakia mema na tunataka wawe na amani, na kulingana na sheria ya taifa lao, ikiwa kuna matatizo kuhusu uchaguzi, vile sisi tumepitia kwa mambo hapa, mara tunaenda kotini ama tunakuwa na petition na nini, wanaweza fanya hivyo kulingana na sheria zao. Kwa hivyo, na si sisi pekee, mataifa mengine pia yalitoa uamuzi, hata African Union walitoa uamuzi, walisema kweli kumekuwa na matatizo ya uchaguzi na kadhalika, lakini tunawapongeza kwa sababu wametimiza mambo ya uchaguzi, na sasa ni juhudi yao kuhakikisha kwamba pahali kumekuwa na kasoro kama taifa la ambalo tunataka tuseme kwamba linazingatia demokrasia, ni juhudi yao wenyewe sasa kulingana na katiba yao kujadiliana miongoni mwa Watanzania na kuona kuna shida gani ilitokea na watarekebisha vipi tukienda kwa siku za usoni.